Kwa jina la Yesu tunasema ni asante kwa ibada hii. Ikianza uanze na sisi. Watu wengi wakafunguliwe leo, watu wengi wakaone Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Saidia wapendwa wakae chini. Kama kuna viti leta mbele. Petero anaulizwa hivi, mmekaa hapa mpaka saa ngapi? Ukienda kusoma maandiko inasema kwamba akamwambia, we have been here the whole night, tumekuwa hapa usiku mzima. Akamwambia we teremsha, itakamata. Akamwambia we shusha nyavu zako, lakini itakamata. Kuna watu tumechelewa sana, lakini tutakamata siku ikifika tu kwa jina la Yesu. Alipoteremsha zile nyavu zikashika, akamwambia Bwana Yesu, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Watoto, wewe tulia hapo, utakojoa kesho sasa. Petero alikuwa na wasiwasi, anauliza Bwana Yesu, do you know niko na experience hiki kiko na nani? Sawa. Yesu akamwambia, we are not talking about experience. Nani? Mama, kuja kaa hapa. So hiyo ni ya mtu wa kamera. Kuja tu hapa. Majamaa waache hapo, hawana shida. Tuwacheze huko. Wewe Mkisii wewe. Hakuna mtoto anafaa kutoka kama umuone. Wewe nimekupea nafasi ya kuangalia nje, wengine waniangalie. Umepata? Yesu akimuita Petero, ndio hiyo maandiko. Wametafuta tu washike samaki moja hivi wakule. Yesu akamwambia, wewe haunijui. Kwa leo ninaomba nikasikia sauti ikiniambia, watu wengi hatujamjua huyu Yesu vizuri. Na najua anamwambia, uteremshe nyavu ushike samaki. Watu wangapi hapa nimewaambia utafunguliwa, lakini bado hawakuamini. Lakini kukaja msichana mdogo akaja hapa akaletea viti tatu, akaanza kufanya kazi na mlipa almost 600,000, kaanza kujenga manyumba. Wale utaamini vizuri, Bwana atakusukuma mbele kwa jina la Yesu. Haitachukua muda, utasukuma mbele kwa jina la Yesu. Mafuta ya kiunabii huwa yako na nguvu sana, lakini inategemea ni wangapi wako tayari kuyapokea. Somebody say amen. Ninakuombea tu kitu kimoja. Ile speaker vizuri. Ninakuombea kitu kimoja. Be ready to receive the prophetic anointing in Jesus name. Hiyo si ya watu wa mchezo ama wa kuhangaika. Ni ya watu wako na akili, ni ya watu wako tayari, ni ya watu ambao they don't go back. Wakiamua wameamua, wakiamua kuna kuponya wanapona. Hiyo humwezi bebania na sista yako, hiyo unabeba peke yako. Unasema neno lililotamkwa jana lazima itanisaidia. Yesu akamwambia Petero, unaweza tumia mashua yako, sababu Petero wakati huo hakuwa ameokoka. Huduma hii nafanya hapa mara nyingi nikikutana na watu huwa wametoka kanisa mbalimbali, na huwa kuna mambo hawajawahi sikia wala kuyaona. Huwa wametoka makanisa hata hawajawahi sikia adui akiwa amepigwa na akapigika. Kwa hivyo nikiwaleta hapa huwa niko na kibarua cha kuwafundisha there is power in the blood of Jesus. Na Petero hivyo ndivyo alikuwa mjinga mbele za Yesu. Siku ya kwanza ya Petero kukutana na Bwana Yesu, mambo haikuwa vile ungetarajia. Jamaa hakuwa anaamini kuna Mungu, lakini Yesu Kristo akafanya miracle.
Ikafanya Petero amwamini Yesu. Kuna watu kabla ya mwisho wa mwaka imani yenu itainuka sana kwa sababu ya yale Yesu atawafanyia kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu jambo alilokuleta katika nyumba hii Bwana atalitenda kabla ya mwaka kuisha, ndio imani yako iweze kuinuka katika jina la Yesu. Wengine maushu